Dhidi ya Simba Sport Club, Mwananchi, umekuja kushuhudia mchezo huu wa leo. Kwanza, ulikuwa ni mchezo namna gani kwa ulivyotazama?
Kiukweli ilikuwa ni mechi ngumu sana, tumeona mechi kali. Ni mechi kali kiujumla. Japo tu wenzetu wamefeli kidogo kutokana na mwalimu wao jinsi anavyofanya sabu zao, ukweli bado yani.
Unadhani shida ilikuwa ni kwa sababu peke yake kwa Simba Sport Club?
Sabu tu imewafelisha yani. Wamecheza vizuri tu, ni mpira yani, wamecheza vizuri dakika zote 90, japo unaona kabisa yani wachezaji wao kuna yani Al Ahly wana wachezaji bora zaidi yani kuliko wachezaji ambao wapo hapa waliocheza mechi ya leo ya Simba.
Kitu gani hasa ambacho umeenjoy kwenye dakika 90 ambazo umemshuhudia mnyama dhidi ya Ahly leo?
Kuna muda, kuna zile dakika waliporudi kipindi cha pili, tofauti ya kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili waliporudi walicheza mpira ule wa kasi. Kwa kidogo pale Al Ahly wenyewe wakawachanganya mashabiki jinsi walivyokuwa wameamka, walikuwa wanacheza kwenye ile hamasa kubwa. Yaani mimi nikasema kweli ile Simba huenda hii hapa imerudi yani. Yaani walicheza vizuri sana ukweli wa Mungu. Yaani ile kipindi cha pili walivyorudi mpaka wanasawazisha ile goli, mpaka wanakuja kupata goli lingine. Ila baada ya kocha kufanya sabu, kwanza kumtoa Kibu Denis, sijui kumtoa nani pale, ndo alipokuja kuharibu pale kila kitu.
Baada ya mchezo huu pengine Ahly atakuja kuwa mgeni wenu nyinyi.
Yeah.
Mnajiona mkitoboa kwa miamba hii ya soka barani Afrika?
Ndio maana tumekuja leo si kuwashuhudia. Yaani sikuja hapa hatujaja tu kizembe, tumekuja kuangalia na sisi tunawahakikishia Al Ahly sisi kwa mpira waliocheza leo sisi tutafunga goli 4.
Ahly huyo huyo.
4, yani anakula chuma 4 kabisa kabisa, anakula goli 4 kwa mpira huu, anakula goli 4.
Ah bwana. Ahly huyo huyo.
Kama mwenzia huyu tia maji tia maji pira kokoto amecheza mpira huu. Sasa Yanga ona tujua sisi tukisema tuna jambo letu tunaamua.
Lakini bingwa wa Afrika huyu mkumbuke.
Bingwa Afrika vipi? Sasa kacheza na Yanga. Acheza na sisi kwanza tunajua kweli yeye bingwa Afrika. Tufunge sisi hapa kwa Mkapa. Wao walikuwa na kizizi chao kile kishatolewa, kifuvu lao ile ishatoka, ndio maana unaona kabisa wameshindwa
Kina nani walikuwa nacho?
wenzetu hawa watani zangu walikuwa na fuvu lile umo, watu wanafanya katika kufanya ukarabati wametoa ile, na ule ndio uko mzizi wao. Masuala kwa Mkapa hatoki mtu, yukopo zamani, sio sasa hivi.
Kwa nini sio sasa hivi?
Sisi Yanga tunaweza kusema kwa sababu sisi tunacheza mpira, sisi tunacheza mpira unaonekana, sio kama wao. Dakika chache tu zile pale, maskini ya Mungu wana sabu kocha wao jinsi anafanya sabu, unaona kabisa wanapoteana. Yeah. Kuna watu wanaachwa nje wakina Moses Phiri kidogo leo kidogo angewasaidia, lakini bado maskini ya Mungu. Yaani bado yani Simba mimi nasema hii Super League imekuja yani basi tu ina yani ni vile tu Simba wapo, lakini kama Yanga tungekuwepo mashindano yani kombe lenyewe Super League tungeleta hapa.
Wewe udhani kama pengine wamewaacha mbali zaidi kwa sababu hii ni michuano ambayo imeshirikisha vilabu 8 bora?
Unajua timu ambayo imewacha mbali wenzio unaweza ukaona tu hata uwanjani tu. Utaacha mbali kwa kuongea kaka. Unawaacha mbali kwa kucheza uwanjani. Dakika 90 tunaona. Mpaka dakika 90 zinaisha. Yaani maskini ya Mungu. Mimi nimekaa na mashabiki wa Simba muda wote wanashikilia roho hivi. Yaani wamecheka kama dakika 10 tu basi. Baada ya hapo muda wote wa jamaa wanakimbia, wanakimbizana kule maskini. Yaani hebu jiulize mechi inaisha, mabeki ndo anasifiwa. Anasifiwa Che Malone, anasifiwa Inonga. Yaani mechi inaisha, anasifiwa beki. Wewe jiulize. Kuna timu hapo mechi inaisha anasifiwa beki. Mechi inaisha anasifiwa wafungaji. Wako wapi sio? Unaona maskini ya Mungu Miquissone. So yule unaona papatu papatu yule pale shule imeisha.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana.
Mkapa, Simba Sport Club dhidi ya Ahly kutoka Misri imepata sare ya goli 2-2. Umeridhika na matokeo?
Nimeridhika kimchezo kwa sababu mchezo huwa una matokeo ambayo ya kufurahisha na kuhuzunisha. Binafsi nasema nimefurahi na matokeo, lakini si sana kwa sababu najua huu mchezo unaporuhusu goli la ugenini ni madhara sana kwako, kwa sababu mgeni huwa inapaswa usiruhusu apate goli. Lakini tulivyocheza kipindi cha kwanza tumefanya makosa makubwa mpaka wenzetu wamepata goli, tukashindwa kuzuia kutokana na makosa ya wapinzani. Kwa hiyo kiuhalisia tunafurahi, lakini japo sio sana.
Unaona matumaini ya mnyama kuelekea mbele zaidi kwenye michuano hii ya FL kwa namna ambavyo mmecheza leo, lakini pia kwa matokeo ambayo mmeyapata kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Unajua matumaini sijipi 100% kwa sababu unajua mchezo wa mpira ni makosa. Unapofanya makosa mwenzio anakuadhibu. Kama tumeweza kufanya makosa nyumbani, tumeruhusu goli mbili, inawezekana ugenini tukafanya vizuri, lakini sijipi 100% kwa sababu mfumo wa kocha si mbaya sana, lakini kuna wakati kocha naye afikirie, kwa sababu unajua kuna wachezaji wa muhimu ambao wapo benchi. Si kwamba wote hatuwapendi, wote ni wachezaji wetu, tunawapenda, wanafanya vizuri, lakini kuna wale wachezaji wa muhimu ambao tunaona kabisa mchezaji huyu hakupaswa kutoka kufanywa hesabu, kwa sababu wapinzani walikuwa wanapata shida kupitia ule mchezaji. Kama Luis Jose Miquissone alikuwa ameutawala sana mchezo, lakini kocha alivyomtoa Luis Miquissone kidogo timu ikawa imepwaya.
Alafu upande wa Shabalala na upande wa Shomari Kapombe bado kuna matatizo, kwa sababu Shomari Kapombe alikuwa ameshachoka. Ilipaswa kocha aangalie kama ni Israeli Mwenda aje kumuingiza mapema ili amsaidie nani Shomari Kapombe, kwa sababu Kapombe ni mchezaji mzuri, lakini kuna wakati punzi inafanyaje inakata. Kwa hiyo kocha asiingie na matokeo ya kukariri. Kila mchezo una njia yake ya kufanya na una kikosi chake, mfumo jinsi wa kucheza. Lakini tuliocheza nao ni timu kubwa ya Afrika, ni timu kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima kocha anapoingia katika mfumo wa kwake yeye, basi aangalie, asiingize mfumo wa kubahatisha.
Sasa mechi inayofuatia ni marejeano pale Misri. Unaiona njia ya kwenda hatua inayofuatia ni hatua ya nusu fainali kwa mnyama?
Ndio maana nikasema sijipi 100%, kwa sababu nikisema najipa 100% kisoka inawezekana, inategemea tu na siku hiyo inakuwaje katika mchezo, lakini kimatokeo kwa jinsi tulivyofanya hapa kuruhusu goli, yani kumpa mpinzani kupata goli, bado kuna tatizo. Alafu lingine, kocha ifikia hatua hawaamini hata wachezaji wengine kwa sababu wamesajiliwa ili kwa kufanya kama Chilunda, si ndio? Ukiangalia kama Moses Phiri leo, hii mechi ilikuwa inamfaa kwa sababu Chilunda ana spidi, anaweza kuchomoka, anaweza kusogea karibu na goli. Lakini unamuingiza Boko dakika za mwisho. Alafu Boko ni mchezaji ambaye huwa anategemea mipira kutupiwa, sio mchezaji ambaye kutafuta mipira kwenda kufunga.
Shukrani sana. Bwana mzee, umetazama mchezo leo dakika zote 90, Ahly dhidi ya Simba Sports Club kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mechi ya ufunguzi, mechi kubwa kabisa, dunia nzima ilikuwa inatazama hapa. Kwanza matokeo haya ya 2-2, umeridhika?
Mimi nimeridhika sana. Huu ni mpira. Huu ni mpira. Hii Ahly ni timu kubwa na Simba ni timu kubwa. Watu wanafikiri ile Simba ya zamani. Hii mechi ilikuwa mechi ya kiakili, mechi ya kikubwa hii. Sio unaingia tu pu pu pu. Ahly wenyewe walikuwa ulimi nje. Sawa? Kwa hiyo ndio maana tumetoka draw. Ina maana mechi bado kabisa, lolote linaweza katokea. Mpira hauko hivyo. Yaani kwa sababu umefungwa nyumbani eti lazima ukafungwa ugenini. Sio, wao wameshinda, sisi tunaweza tukashinda. Sawa? Kwa hiyo mechi bado mbichi kabisa. Mimi naona timu imecheza vizuri, imecheza kikubwa. Hii mechi inaamuliwa na wachezaji wakubwa, ni mechi ya wakubwa hii, ya kikubwa. Sasa watu wanafikiri labda sijui labda ucheze kama PlayStation. Hakuna kitu kama hicho.
Watu wamekuwa wakilalamikia, kama umesikia shabiki ambaye mwenzako hapa alikuwa akizungumza kwa kile ambacho amekisemea kuhusu sabu baadhi ya wachezaji, unadhani alikuwa sahihi?
Hayuko sahihi, hawajui mpira. Mimi mpaka leo nacheza mpira na miaka 50 nacheza mpira, najua mpira unavyochezwa. Sawa? Boko ni mchezaji experience. Sawa? Watu tu wanasema eti Boko Boko nini? Wachezaji wote wamecheza vizuri, lakini baadhi ya wachezaji walikata pumzi. Hata Ahly wachezaji walikata pumzi. Sawa? Miquissone alikata pumzi. Hana match fitness Miquissone, lakini kacheza kwa uwezo wake. Sawa? Shomari alikata pumzi, ndio maana kampumzisha. Na kuna Phiri wanasema lazima aingie, sio lazima. Kwa mfumo wa kocha Phiri ataenda kuanza kule, hawajamuona. Sawa? Kule atacheza.